Kwa kutukaribisha tena katika kipindi hichi. Mi kwa majina naitwa Linda Kagea kutoka kitengo cha mauzo cha, yani marketing, ASK, na tuko hapa kuwajuza wananchi wa Nakuru na nchi nzima kuweza kuja katika hii Nakuru National Show ambayo tunatarajia hivi karibuni kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 5 Julai. Imekaribia kabisa na tumejipanga, tunawatarajia na tumejipanga kabisa na tuna expect watu wakuje kwa wingi kabisa. Na show yetu ya huu mwaka iko na mambo mingi sana na itakuwa bora zaidi kushinda ile ya last year. Tunajaribu kuboresha, yani kuboresha, tunaweza kuongezea kama venye ilikuwa last year, tunajaribu kuongezea ili tuweze kuwaridhisha customers wetu. Asante sana.
Asante. Na vile vile katika studio zetu tuko naye Vena, karibu sana.
Asante sana redio yetu 89.2 FM kwa kutupatia nafasi hii tena mwaka huu kuweza kuwafikia wale wasikilizaji wenu ambao tungependa kuwakaribisha katika show yetu ya Nakuru. Pia mimi kama Linda niko katika ile kamati ndogo ya mauzo pale ASK.
Na tunapoanza haya mazungumzo, Vena, machache tu kuhusiana na Nakuru Agricultural Show, pengine historia chache na umuhimu wa hafla hii ama umuhimu wa hii agricultural show.
Hii show yetu ya Nakuru ni national show tukianzia pale. Kumaanisha kwamba inavutia wawekezaji kutoka nyanja tofauti tofauti nchi nzima. Si Nakuru peke yake. Kwa hiyo mtu akiweza kufika pale showground atakutana na watu kutoka kampuni tofauti tofauti ambazo hangeweza kupatana nazo. Maybe wengine utakuta ofisi zao kuu ziko katika town zingine, Nairobi, Mombasa. Unaona watu kama KPA main office haiko Nakuru. Lakini ukija utawapata pale. Kampuni hizi ambazo zinauza mbegu, kampuni za mbolea, na kampuni tofauti tofauti ambazo zitaweza kufika pale wakiwa wanaweza kujionyesha mambo ambayo wanafanya katika sekta ya ukulima, wote watakuwa pale. So far tuko na watu zaidi ya 129 ambao wamesha confirm kwamba watakuja, ambapo ni wengi zaidi hata kushinda wale ambao walikuja mwaka uliopita. Na bado kuna wengine, tuko na wiki 2 bado. Kuna wengine bado wanazidi kuconfirm kila siku. So mwaka huu show itakuwa kubwa sana na tunaweza kuwahimiza watu wote nchi nzima ikiwezekana waweze kufika pale Nakuru.
Kwa hivyo tunaposema national, kwa hiyo si tu Nakuru, Watu kutoka county tofauti tofauti.
Si Nakuru peke yake. Tofauti tofauti, yes,
Na labda nikiongezea, kwa nini tunaita national ni kwa vile Nakuru is amongst 16 national shows ambazo zimekuwa recognized kwa hii Kenya. So Nakuru is a national show. Yes.
Right, na tukiwa tu hapo Linda, najua mwaka jana tulikuwa hapa na tukazungumza na tukahimiza tujitokeze kwa wingi. Najua watu walijitokeza kwa wingi. Unazungumziaje ilivyokuwa na pengine mafanikio ya maonyesho yaliyopita, na tunapotafakari kwa nini mwaka huu ni kubwa na bora zaidi?
Okay. Last year venye tulikuwa hapa tuliwahimiza wananchi waweze kukuja. Unajua mara mingi wananchi wamekuwa wakidhania show ni ya wanafunzi. But last year tuliona wananchi walijitokeza kwa wingi kabisa, na mwaka huu pia tunatarajia wananchi wakuje kwa wingi kwa sababu kuna kitengo ambacho kwanza hata tumeweka kando cha wakulima. Kutakuwa na tent ambayo itakuwa ikihudumia farmers, na tumeinvite pia farmers groups. Na pia hapo tukifanya haya matayarisho tumefanya training kwa farmer groups na wako ready sana kuja, na ningependa kuhimiza wananchi waweze kukuja kwa wingi kwa vile tumefanya marketing hadi Samburu. You can imagine. Tulienda mpaka Samburu kuwatembelea, kuwahimiza wakuje kwa hii show, na tunatarajia kwamba watu watakuwa wengi. Asante sana.
Aha. Nikirejea kwako Vena, pengine kwa wale ambao wana mtizamo Kwamba tunapotaja tu mambo ya maonyesho ya kilimo, kuna wale tu bado ambao wanadhana kwamba hii ni ya wakulima, kwa sababu wakulima watakuja wapate mbinu bora zaidi ya kuendeleza kilimo chao. Kwa hiyo kwa nini sisi tujishughulishe na sisi wakulima ambao wana dhana kama hiyo kwamba maonyesho ya kilimo ni ya wakulima tu, ama hao ndio ambao wanapewa kipaumbele? Unaweza kuzungumziaje walio na dhana kama hizo?
Maonyesho ya kilimo ni ya kila mtu. Manake kila mtu lazima atakula at some point. So tunahimiza kila mtu aweze kufika pale. Manake nini, tukiangalia ile kauli mbiu yetu ambayo ni theme ya mwaka huu, ni ile ile ambayo tulikuwa nayo, promoting climate smart agriculture and trade initiative for sustainable economic growth. Tukiangalia pale, kila mtu anataka kufanikiwa, kila mtu anataka kula chakula bora. So tungependa kuhimiza kila mtu aweze kufika pale. Apart from wakulima ambao watakuja kujifundisha dhana tofauti tofauti, kuna watu kutoka nyanja tofauti tofauti pia ambao wanafika pale. Kuna watu kutoka nyanja ya mabenki watakuwa pale. Kutakuwa na watu kutoka shule, TVETs, ma university. Tukitaja tu kidogo kama Egerton University wataweza kufika pale, Kabarak watakuwa pale, kina Arvist watakuwa pale, na universities tofauti tofauti kutoka katika hizi kaunti 8 ambazo zinatuzingira sisi, wataweza kufika pale. Tutakuwa pia na watu kutoka kaunti yetu ya Nakuru, tunashirikiana nao sana. Utakuta mtu maybe alikuwa na jambo fulani angependa kufika pale ofisini, lakini anaona ugumu wa kufika, watapatana na mtu pale na itakuwa rahisi sana. Unaona? Kutakuwa na watu pia kutoka SACCOs ambao wataweza kufika pale. So mtu akifika pale show, apart from kujifunza, pia tutakuwa na fun fair ambapo mtu akija na watoto wake wanaweza pia kujiburudisha. Pale arena tutakuwa na bendi tofauti tofauti ambazo pia zitakuwa zinatumbuiza watu. So mtu akiweza kufika pia atatumbuizwa. So show ina mambo mengi sana. Na tunahimiza wote waweze kukaribia.
Na labda ningependa kuongezea pia kidogo kwamba ukulima, hii value chain ni wide. Unakuta kuna mambo ya distribution, kuna mambo ya marketing, kuna mambo ya value addition. Especially kwa mambo ya marketing, ningependa kuhimiza vijana wakikuja kwa show wana approach hizi kampuni, wanaweza pata kazi ya kufanya nini, kumarket kazi za hizi kampuni through social media, kwa sababu hapo ndio penye vijana wako. Na kwa mambo ya distribution, unaweza kuta kampuni iko ama wakulima fulani wanafanya kazi na labda wanatafuta distributors. So ukikuja pale unaweza tafuta kazi, unaweza wasiliana. Is about networking. Tumeleta watu wote pamoja ili wananchi waweze kuwapata mahali pamoja.
Na tukirejea hapo kwa wakulima, tukitafakari kauli ama ile theme, masuala ya climate smart agriculture, tunajua kwamba kuna changamoto kubwa katika mambo ya mabadiliko ya tabia nchi ama climate change, na kwa njia moja au nyingine inaweza kuathiri mambo ya kilimo. Kwa hiyo wakulima watapata elimu pale pia kuhusiana na jinsi ya kupata mafanikio kwenye kilimo katika kipindi hiki cha climate change.
Okay, saa hizi kama kwa mfano ningependa kuwahimiza, kuwajulisha wakulima kuna institutions kama KALRO, Egerton ambao wanafanya research kila mara kwa mara. Unakuta wakifanya huu utafiti wanatoa mbegu ambazo zinaweza stahimili, zinaweza kuwa kwa muda mfupi, labda mahindi ambayo yanaweza kuwa in 3 months. Kwanza wakati huu unakuta kuna kiangazi. So wanaweza fanya utafiti kuhusu ni mbegu gani inaweza fanya vizuri mahali fulani ama inatumia maji kidogo. Na pia kupitia kwa hawa hizi institutions tunajifunza kwamba kuna, apart from zile chakula tumezoea tu kupanda, kuna varieties, kuna chakula mingi, kuna mihogo, kuna mawele, mitama ambayo ziko nutritional dense, ambazo ukikula tu unapata madini karibu yote ambayo unahitaji kupitia kula vyakula vingine vingi. So kuna mambo mengi sana ya kujifunza, especially wakati huu ambapo climate inabadilika.
Hatujui kama next year mvua itakuwa ama itakuwa, ama unakuta labda next year mvua itakuwa nyingi sana. So kupitia kwa hizi institutions wanaweza kuelimisha wakulima ili tuweze kuwa prepared na tuweze kupata maximum profit.
Venda pia kuna sisi ambao tunaishi mijini, lakini pia naona tunaweza pia kuwa na nafasi ya kuuza vyakula vyetu. Wanasema urban farming, kitchen garden.
Kitchen garden, eh.
Elimu hii tunaweza kuboresha zaidi, tujue tunaweza kukuza vipi pia chakula chetu tunapoishi huku town.
Kabisa kabisa, kuna wawekezaji kadhaa kadhaa ambao wameweka small shows pale nini, pale showground, wameweza kuonyesha watu ama wale ambao watakuja katika show kuona vile ambavyo unaweza tumia nafasi ile ndogo ambayo uko na, hata wale ambao wanaishi kwenye apartments, unaweza panda chakula chako katika gunia na ukaweza kula mboga yako mwenyewe ambayo umejikuzia wewe mwenyewe pale nyumbani. So masomo ni mengi mwaka huu, wawekezaji ni wengi hata zaidi. Mboga zile za kienyeji, watu wanajaribu kuhimizwa warudi kule, kina managu, kina terere. Kuna wawekezaji wameweza kuonyesha watu vile unaweza kuza hizo vizuri sana pale nyumbani, kidogo kidogo tu ukizoesha watoto kutumia vyakula vyetu vile vya kiasili, unaona. Na apart from hiyo, kama vile Linda amesema, kuna teknolojia tofauti tofauti. Unaona hali ya anga inabadilika, unaona, na tuwezi itegemea sana. Sasa kuna wale pia mtu anataka kuwa na predictability ya kuwa mimi najua nikipanda baada ya miezi yangu 3 nimevuna, hiyo climate smart vile tunavyosema. So pia kuna namna tofauti ambazo mtu unaweza tumia maji kwa ubora zaidi ili uweze kuwa unavuna kila wakati katika mwaka. Hakuna wakati unasema, "Ah, sahii kuna kiangazi, hakuna hii," unaona. So mambo ambayo ya kujifundisha ni mengi na tungependa kuwahimiza wote waweze kufika show.
Tutaje mawili matatu vile vile katika maswala ya mifugo. Pia kutakuwa pia na maswala hayo ya mifugo, na sijui kama kutakuwa na competition this time katika sekta ya mifugo.
Iko.
Pengine tutaraji nini katika hiyo nyanja ya mifugo?
Iko. Iko kabisa, na kwa matayarisho yamepamba moto. Naona kuna mwekezaji wetu mmoja ambaye Linda alimtaja, Kalro, wamejitayarisha kabisa. Wataleta ng'ombe zao zile za Boran waje kutuonyesha, na walisema kutakuwa na kama mnada vile wa kondoo. Na pia hizo ng'ombe baada ya show wamesema zinaweza kuuzwa.
Wa kondoo.
Na hizo ng'ombe walikuwa wanasema ni zile ambazo zinaweza kustahimili hata mahali ambapo hakuna maji ya kutosha, unaona. Na baada ya miaka 2 tu unakuta ng'ombe kama ni yule wa nyama ushaweza kumweka soko, kama ni yule wa maziwa, unaona pia ameshaanza kuwa tayari. So mifugo itakuwa kwa wingi na wameshajitayarisha na wako tayari kuja pale kutuonyesha.
Alright.
Yes.
Niangalie swali moja hapa kutoka kwake John katika mtandao hapa, anasema, "How affordable and accessible is the show for ordinary Kenyans?"
Okay. Ningependa kumwambia John na kumjibu na kujibu pia watu wengine ambao hawajajua charges zetu. Ukikuja pale kwa gate, mtu mzima utalipishwa shilingi 300 na mtoto atalipishwa shilingi 250. Alafu mkikuja mkiwa wengi, kama group ya kwaya, kama group ya wakulima, kila mtu atalipishwa 250 na watoto watalipishwa 200. So it's very much affordable, John.
Ulipotaja group ni watu wangapi na zaidi?
Kuanzia watu 10.
Kuanzia watu 10.
Kuanzia watu 10.
Tusije watu wawili tuseme tuko group.
Na ikiwezekana wakuje na uniform.
Na uniform, eh.
Kama ni kwaya, uniform yao ya kuimba kwaya hivyo. Kama wakulima, ile uniform yao wanavaanga, ikiwezekana. Kama iwezekani, wakuje tu venye wako.
Na hii vikundi pia inahusisha pia shule. Tumetuma ujumbe pia kwa shule zote katika kaunti, apart from Nakuru, tumetuma kaunti ya Kericho, Nakuru, Bomet, Narok, kama vile Linda alivyotaja, Samburu, Laikipia na Nyandarua. Hizo shule zote tunatarajia shule zaidi ya 1,000. So kama mtu anakuja na ni mwalimu na anakuja na wanafunzi wake, ataikuwa pia katika hiyo group ya special parties, ambapo mtu mzima atalipishwa 250, 250, na watoto watalipishwa 200.
Na pengine tukimalizia hilo la accessibility, nafikiri accessibility iko hapa mjini na pengine direction.
Nafikiri anapotaja accessible kwamba ni eneo ambalo ni rahisi kufikia tu ukiwa hapa. Siku hizi si town, ni city.
Ni city ya Nakuru. Sasa kama una maonyesho yenyewe yatakuwa katika showground ya Nakuru ASK ambayo iko pale Milimani. Sasa kama unaelekea ile hospitali kuu ya Nakuru, Nakuru PGH, tuko tu hapo kando. So kama unakuja kutoka town, unatumia hiyo njia ya KFA, unapanda juu, alafu ukishafika pale juu kabisa kuna njia panda, unashika mkono wa kulia. Utakutana na geti yetu ya kwanza pale ya Coca-Cola ambapo itakuwa inatumika kwa kiingilio. Na pia ukipanda, ukiendelea kuzidi kupanda juu zaidi, kuna geti yetu ya special parties. Kuna gates mbili.
Right. Waweru, japo mmetaja kwa njia moja au nyingine, lakini pia pengine kwa kusisitiza tu, maanake anasema jambo Triple M, what will be different this time?
Okay. Tumeleta institutions zingine tofauti. Unakuta unaona kama hao watu wakuja kama institutions za kufanya research, vile walikuja last year wanaongeza, wawezi leta vile vitu vya ambavyo walileta tu last year, wanaongeza. Kama ni teknolojia mpya imekuja, watakuja waonyeshe, na kama kuna mbinu mpya ya kupanda mbegu zingine mpya, watafanya nini? Watakuja kutuonyesha wakulima. Pia nao wanajizatiti ku add value to their nini, kushowcase something different. Na pia tuko na international school pia itakuwa pale. Kuna entertainment itakuwa pale. So mambo ni mageni, na mimi nimekaa show miaka mingi sana, huwezi choka kuona hizo vitu ambavyo vinaletwa kwa show, kama wewe ni mtu wa kufanya nini, kutaka kujifunza. Kujifunza, tunajifunza kila siku. Yeah.
Right. Na pia huyu hapa James, jambo Triple M, what opportunities are there for sisi young people?
Kama vile nilisema hapo mwanzo, ukikuja kama kijana, kwanza kuja uone ukulima unafanywa aje, unaweza tumia ile space yako kidogo pale nyumbani uweze kufanya ukulima na uweze kufanya ukulima inaitwa ukulima biashara. Na pia nilisema ukikuja kutembea pale ndani, unetwork na zile organizations zimekuja pale, unaweza waelezea, unaweza wapigia picha wa market. So that is an opportunity, an ready opportunity.
Na vile vile mambo ya value addition, nafikiri vijana wanaweza kujihusisha hapo. They are very strong katika mambo ya social media. They can embrace those platforms na wakawa na kipato katika mambo ya kilimo. Manake hawa Gen Z wakati mwingine ukiwaambia sasa waingie kwenye shamba washike jembe, inaweza kuwa balaa, lakini kuna opportunities zingine kwa sababu ya knowledge yao ya technology na social media.
Kama vile ulivyosema Moses na Linda, hao vijana wetu wako very tech savvy na wako na watu wengi ambao wanawafuata. Sasa tunaweza tumia pia wa vijana wakifika pale show, mambo ambayo wanajifunza wanaweza kutusaidia kusambaza kwa watu wote, wananchi wote. Unaona? Watu siku hizi si lazima uwe ofisi ndio uwe una earn pesa kama kitambo. Pale social media, pale online, mtu anashare video TikTok, amekuja akajifunza kitu kimoja kidogo na kidogo, unaona amefikia watu nchi nzima. So tungependa kuwakaribisha waje waweze kuona yale maonyesho yetu ambayo yako pale, vile viburudisho vyetu ambavyo viko pale, nao pia wanaweza ona nafasi ambazo wanaweza jichukulia wenyewe, pia wakaweza kuwa na kipato chao.
Oh, aha.
Labda ningependa kuongezea jambo tofauti na jambo lile, ni kwamba exhibitors bado mnakubaliwa kuja kubook spaces na mnaambiwa mweze kubook mpaka 30th June. So hiyo nafasi bado iko open hadi 30th June. Na ningependa kuhimiza wananchi kuwakumbusha kwamba show ni tarehe 1 hadi tarehe 5 Julai.
Na umetaja hapo exhibitors. Hebu pengine tutaje mawili matatu, kuna faida zipi? Kwa mfano mimi Triple M kama nina kampuni ama na products, ni faida zipi ambazo naweza kupata kuja kuexhibit pale katika maonyesho ya kilimo?
Kama vile Vena alisema, tumeleta our exhibitors from all over the country mahali pamoja. So unakuta huyu exhibitor labda alikuwa Nairobi, angeweza kufikia market yenye itakuwa Nakuru. So ile kumleta pale Nakuru, hiyo ni kumpea opportunity kuweza kujimarket, kuambia watu kwamba ni tuko, tuna exist na tuko na hii ndio bidhaa ambazo tunaweza fanya, na pia nao wanaweza kupata networks kwa sababu mtu akitembelea kibanda chao wanaweza kusign mahali, so wanaweza fanya follow up for future marketing. Yeah.
Na yule mwekezaji, vile ulivyouliza, huyo exhibitor, faida kwake ni kwamba tuko na watu zaidi ya 100,000 ambao watakuja kwenye hii show yetu ambao Yes, katika hizo siku 5 tuna expect more than 120,000 people waweze kufika pale.
Katika hizo siku 5.
Sasa unaweza imagine ule ujumbe wako ambao uko nao pale ukiweza kufikia watu kama hao. Tuseme mtu mmoja aende aone watu wengine wawili watatu, unaona huo ujumbe wako umefika umbali kiasi gani?
Kufikia watu wengi.
Apart from that, pia hii show yetu ya Nakuru kama tulivyotaja ni national show, si regional, ni national show. So watu kutoka nchi nzima wanakuja. Nakumbuka tukiongea mwaka jana nikisema nilikutana na mtu ambaye tulisoma naye miaka zaidi ya 20 iliyopita, tukikutana pale show, na anatoka Mombasa saa hiyo, maanake wamekuja waweze kujifunza mambo tofauti tofauti. So mtu akiweza kuja ku exhibit ama kuwekeza pale katika show yetu ya Nakuru anapata a lot of publicity.
Na bei au gharama ni ya kujali mfuko, na pengine waje kwenye ofisi kujua mengi zaidi.
Yeah, kabisa, kama ulivyotaja, bei ni nafuu kulingana na nafasi ambayo anaipata. Na kama mtu angependa kujua zaidi, tunamuhimiza aweze kufika pale katika ofisi yetu ya pale showground. Iko open full time. Na pia tuko na namba ya manager wetu in case mtu anapenda kupiga simu. Maybe tunaweza kukusomea.
Somea, alafu pia tutaiweka pale katika mtandao wetu.
0724 732 821 247 ama 254 02 90 97. Pia anaweza fika, anaweza tuma email kwa nakuru@ask.co.ke. Yes.
Right. Mambo ni kama hayo, na tu Waweru anarejea hapa, pengine Linda unaweza kumjibu. Anasema, what is the most exciting innovation at this year's show?
Okay. Tujajua au institutions ambao wamekuja, wanakuja, tujajua ni nini wameleta. So mi ningependa kumuhimiza kwamba Aje kwa show, Juu hata siwezi jua ni nini inaweza kuwa exciting kwake.
Akuje. Ajilete mwenyewe.
Labda chenye naweza mwambia ni exciting kwangu, labda si exciting kwake, especially pale kwa wanyama. It is always exciting kwa sababu huwezi choka.
Vijana wanasema ni mwecheche.
Eh. Ama mwejeje.
What advice will you give a first time visitor? Huyo ni Grace.
For a first time visitor, ukikuja show, feel free kuwa na wakati, tenga muda wa siku nzima.
Usikuwe na haraka.
Usikuwe na haraka.
Eh?
Zunguka pale show polepole, na ukuje na kitabu na kalamu.
Na simu.
Na simu.
Eh, ya kupiga picha, na ukuwe na lengo, unataka nini, ndio ukikuja usichanganyikiwe, unaona hii, unaona hii, unachanganyikiwa. Kuwa na lengo kwamba ninataka kama ni kuboresha ukulima wangu, utakuja ukijua specifically nakuja kufanya nini, kusoma mambo ya kufanya nini, kuboresha ukulima.
Kwa hivyo kwa mfano kama Grace ni mtu hapa town, angependa kujua urban farming au kitchen gardening yenye iko na manufaa, anakuja na hiyo lengo na atajifunza.
Yes, atatembea kwingine kote, lakini lengo lake kuu ni kwamba nataka kujifunza nini, mambo ya kitchen garden ama urban farming. Yeah.
Na uzuri wa show yetu, unakaribishwa siku zote 5. Unaweza kuwa una lengo lako hilo moja, lakini ukaja hiyo siku moja na ukakuta kumbe kuna mambo mengine mengi ambayo ungependa bado kujifunza. Unakuja tena na tena Na tena hizo siku zote 5 Kuja na lazima kuna kitu kipya utakuwa unajifunza.
Unakaribishwa tena. Utaratibu pengine unakuwaje? Labda pengine siku ya kwanza kuna ile itafanyika, siku ya pili kuna zile thematic areas ambazo pengine kuna huo utaratibu.
Utaratibu wa show yetu ni siku ya kwanza ambayo ni tarehe 1. Hiyo huwa tumetengea regional commissioner. Yeye ndio ataweza kuwa mgeni wetu wa heshima. Ataweza kufika pale, alafu kuna wawekezaji kadhaa ambao wataweza kuwatembelea hiyo siku. So hiyo orodha ya hao wageni bado hatujatayarisha. So itakuwa tayari wakati huo. Siku ya pili ambayo huwa ni siku ya tumeitengea county government. So mwaka huu tunatarajia madam wetu, madam governor, kama anaweza kutenga nafasi aweze kututembelea akiwa mgeni wetu wa heshima. Siku ya tatu ambayo huwa tunaiita ni siku ya official opening ya show itakuwa nini, Ijumaa. Huwa tumetengea national government ambapo huwa tumemkaribisha patron wetu wa ASK akiwa ni rais. So huwa wanatuambia kama hawezi kuja yeye mwenyewe anatuma mjumbe. Kama mwaka jana tulikuwa na huyo waziri Kagwe ndio aliweza kuwasili, Waziri wa kilimo ndio aliweza kuja.
Waziri wa kilimo.
Siku ya tano huwa tumewekea kampuni hizi private sector, corporate sector. Alafu siku ya mwisho ambayo ni Jumapili huwa tumewekea education sector ambapo mwaka huu Egerton University wameweza kuconfirm kwamba vice chancellor wao atakuja. Yeah.
Kuna wewe anasema mimi ningependa kufanya biashara, how do we go about it? Pengine ambao tunaona nafasi ya kufanya biashara, ningependa kuja kuuza vitu pale na mambo kama hayo.
Tunamkaribisha sana. Na kama ako interested, kuna ile namba ambayo tumeshare, tunaweza irudia tena maybe wakati huu anaweza piga hiyo namba akaongea na maneja wetu. Lakini pia kama ana nafasi, ingekuwa bora kama anaweza kufika ofisini pale wakaweza kuongea, maanake kuna nafasi kwa wanabiashara tofauti, maanake kila mtu ako na uwezo wake. Kuna wale ambao wataweza kuchukua ile nafasi kubwa, kuna wale ambao ni permanent pale wako na majengo yao, kuna yule ambaye atakuwa ni mchuuzi tu huyu wa kawaida kawaida. Maanake vile Linda alivyotaja, ukiingia show unaingia tu, si lazima ubebe vitu. Kuna viburudisho, kuna vyakula, kuna mahoteli pale ndani. So inalingana na biashara ambayo angependa kufanya. Ndio kwa maana tunamuhimiza afike ofisi, akiweza kuongea na manager atamueleza zaidi vile ambavyo anaweza kupata nafasi.
Alafu kama angependa kuja kwa ofisi, saizi hatulipishi. Kulipisha tunalipisha tu ile wakati ya show ile ya tarehe 1 hadi tarehe 5, lakini saizi ni free kuja kwa ofisi, hata utazungushwa around uchoose penye unataka uweke biashara yako. Yeah.
Kwa pengine tumetaja haya makundi yote kwa uchache, pia kwa wanafunzi, kwa nini pia hata hizi shule zetu, kwa nini ziweze kuipa kipaumbele na kuwaruhusu wanafunzi kuattend show?
Okay, kulingana na curriculum ya saizi ya CBC, tunafunza wale ambao wako na miaka ya umri wa chini, especially wanafunzi kujitegemea in future. Na hii itasaidia kwa mambo ya kazi, tusitegemee tu kazi za white collar jobs. Pia ukulima iko na pesa kabisa, na kupitia kukuja tu kusoma, kuangalia, tuna inspire huyu mtoto kwamba kuna mambo unaweza fanya zaidi ya kutafuta tu kazi ya nini ya ofisi, na pia inamtrigger kwamba anaweza ina create aspiration kwamba unaweza follow another route ama unaweza nurture ile talent. Kama ni mwanafunzi ambaye anapenda mambo ya ukulima, akikuja kuona atakuwa inspired more.
Sadakta. Na pia umuhimu wa economy, maonyesho ya uchumi ya Nakuru pia anachangia katika ukuaji wa uchumi wetu. Manake hawa wageni wote Watakuwa hapa kwenye kaunti yetu ya Nakuru, biashara zitanoga, watu wa bodaboda, taxi, watu wengine watahitaji kulala humu Nakuru, kwa hivyo inachangia katika economy.
Kabisa. Kabisa. Kabisa, itachangia katika economy kama ulivyotaja Triple M. Wale wawekezaji wakija watahitaji mahali pa kuishi. Wale ambao watakuwa wametutembelea kutoka kaunti tofauti tofauti hiyo siku, wakifika pale show watahitaji kujiburudisha in one way or another. Watakaokuwa wamesafiri watakuwa wametumia vyombo vya usafiri. So maonyesho haya ni mazuri sana kwa kaunti yetu hii ya Nakuru na kwa wakaaji wetu, kwa sababu italeta biashara.
Right. Kuna rafiki yangu anaitwa James, alikuwa ananiuliza kwa nini walitoa ile disco ambayo ilikuwa kitambo katika maonyesho ya kilimo. Nikasema nitawauliza mkija kwenye studio.
Iko, haijatolewa. Iko tena kwa wingi na itakuwa kubwa hata zaidi, so mwambie aweze kufika.
Alright. Na mwingine pia akaniuliza ile siku ya mwisho, unajua kunakuwa na vitu vingi, mtu anaweza kupata nafasi hata ya kununua kama ni zile mboga, mahindi na mambo kama hayo.
Yes. Wawekezaji hao ambao tumewataja wanauza. Sasa kwanza hata asingoje siku ya mwisho. Kwa sababu hata mimi mwenyewe kuna wakati nilikuwa nimejiambia kuna vitu nitanunua na by siku ya tatu vingine vikawa vimeisha.
Vimeisha.
Na unajua sasa lazima visafirishwe kutoka mbali. Kama tulivyotaja wengi wanatoka kaunti tofauti. So tungemuhimiza hata kama anaweza fika siku ya kwanza, vitu vinauzwa. Hizo mbegu tofauti tofauti zinauzwa. Furniture pale Kenya Prisons huwa wako na vyombo vya nyumba vizuri vizuri ambavyo wametengeneza viti, meza, kabati, vitu aina tofauti tofauti. Wale ambao wako katika ukulima, kuna wale wawekezaji ambao wanauza mbegu wanaweza kununua.
Na kwa wanyama, unaweza kuja uangalie kama kuna mnyama anakufurahisha, una book. Siku ya mwisho tu ni kusafirisha.
Na watakuwa wengi, sungura, ng'ombe, mbuzi.
Ng'ombe, kondoo, kuku,
Samaki.
We have fish.
Okay.
Especially kwa ile kibanda ya prison, hata nafasi ya county government tuko na vidimbwi vya samaki.
Na hivyo ni salama. Unajua tu siku hizi wameogopa samaki ya Nakuru, maana tunaambiwa vina kemikali ambazo
Ya Nakuru.
Tuko na fish ponds kwa show.
zinaweza kutuathiri. Kwa hivyo ni salama. Right.
Yeah.
Kwa sababu ya muda, pengine tukianza nawe Vena, kwa zidi kuhimiza kwa nini tuje katika maonyesho ya kilimo na kwamba kwa kimombo tunasema it is all systems go.
Matayarisho yameshapamba moto, kuna kwingine tumeshamaliza, na wale ambao bado walikuwa wanafikiria maybe wako pale kwa fence, tunawahimiza waje mbio mbio, maanake nafasi zinazidi kujaa kila siku. So tungependa kuwahimiza watu kutoka nyanja tofauti, wale wawekezaji wetu ambao tumewafikia, tafadhali waweze kufika, ndio ili tuwaonyeshe nafasi zao. Wale ambao wangependa kuja kujifundisha, tafadhali wajitayarishe. Kama vile tulivyotaja, kiingilio kwa watu wazima ni 300, kwa watoto ni 250, lakini kuna zile special parties ambao wakija kwa vikundi tutawapatia bei iliyo chini kidogo ya 250 kwa mtu mzima na 200 kwa watoto. Apart from that, sisi tukiwa katika kitengo cha mauzo pia tuko na ile tunaita membership. Unaweza kuwa pia mwanachama katika ASK show na una call the shots. So ukitaka kuwa member, single membership ni 2,000, ambapo ukiwa na hiyo single membership unaweza enda katika show zetu zote katika nchi hii yetu ya Kenya. Apart from that, tuko na full membership, tuko na corporate membership zote. Kama mtu angependa kuwa member wa ASK anakaribishwa.
Na unataja kwamba kuna faida chungu nzima za kuwa member.
Yeah, kuna faida nyingi sana. Apart from kuattend hizo show zetu, unaweza kukutana kwa ukaribu na wawekezaji ambao haungeweza maybe kuwapata katika maofisi zao. Unaweza kuwa na reach kwa watu wengi ambao ukiwa pale katika ofisi yako maybe haungeweza kukutana na wao.
Kutakuwa na roadshow mwaka huu, najua mwaka jana ilikuwepo na kulikuwa mapochopocho na burudani tu aina yake.
Yes. Roadshow iko.
Matayarisho yamepamba moto kabisa. Tulikuwa tunatarajia tutaanza hii wiki, so tukishamaliza huo mpangilio, kuna wale wenzetu ambao wanapanga hizo routes ambazo tutatumia.
Routes, eh?
So tukishamaliza huo mpango, I'm hoping before mwisho wa hii siku ya leo tutaweza kukutumia, ndio wale wasikilizaji wako na wale pia ambao wangependa kujua mengi kuhusu show wanaweza kujua ni siku gani ambao tutakuwa katika eneo yao, ndio ili pia kama wako na maswali zaidi wanaweza kutufikia.
Aha.
Yeah.
So Dr. Linda, pengine pia maneno ya mwisho na himizo yako ya mwisho katika maonyesho haya ya kilimo ya mwaka huu.
Mengi yamesemwa, labda ningependa tu kuwakumbusha tena, show ni kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 5, na show ya hii mwaka vile vijana wanasema ni mwecheche. Okay, Ningependa kuwakaribisha nyinyi nyote mje, feel free, na ukikuja show usitoke vile ambavyo ulikuja, toka na kitu.
Kukata na shoka.
Na hiyo bei tunasema ni nafuu sana. Kwa sababu kwa watu wazima
ni shilingi 300,
shilingi 300 hiyo una sacrifice tu. Kwa sababu ni value.
Na ukikuja na mtoto utamlipia shilingi 250, na mkikuja kama kikundi cha watu 10 kuendelea ni shilingi 250 kwa kila mtu ambaye ni mzima, na kama ni watoto wanafunzi ni shilingi 200 kwa vikundi.
Right. Mambo ni kama hayo msikilizaji, ni kwamba maonyesho ya kilimo basi yamenoga, maandalizi tunaelezwa yamekamilika, tunasubiri tu ya ng'we nanga, na tunakaribishwa sote sote, tunazidi kupasha mengi mengi zaidi hapa ndani ya redio yetu. Tumekuwa naye Linda Kageha na vile vile Vena Ijaya. Tunashukuru sana uwepo wenyu kutupanga vizuri.